Moja kutoka viwanja vya Sokoine jijini Mbeya katika Tulia Mbeya Marathon 2024. Leo tumekutana na mheshimiwa mbunge kutoka Morogoro, lakini pia ni manager wa wasanii. Najua kabisa vijana wamekuona, vijana wanakupenda, vijana wameshawishika na namna yako ambavyo umeweza kuruka nao. Mimi nikukaribishe Mbeya, najua sio mara yako ya kwanza. Watu wako wa Mbeya wanakupenda. Umeona upendo wao kwa namna moja au nyingine?
Nashukuru, nashukuru sana na nimeuona.
Karanga Mbeya vipi?
Ya kuchemsha hizi hatari.
Vipi Morogoro zipo hizi?
Zipo lakini sio kama huku. Sisi pia tuna vitu ambavyo huku pia hakuna. Ardhi ya Tanzania ina tofauti sana. Sisi kwetu kuna spice, kuna ubwabwa, mafenesi huku hakuna.
Tunafahamu Mbeya ni moja kati ya mji ambao unasifika kwa chakula. Lakini pia umekuwa ni moja kati ya viongozi ambao una majukumu mengi kwa mkoa wa Mbeya. Hii ni mara yako ya pili kwenye Tulia Marathon au ni mara yako ya kwanza? Najua umekuja kuja nyingi.
Mara ya sita.
Hii ni ya saba, lakini ulikosa moja tu.
Ni ya sita. Mara ya sita kwangu.
Utofauti wake ni upi na zile zingine?
Yaani thamani inapanda siku hadi siku. Na unaona. Yeah.
Thamani inapanda siku hadi siku. Leo kuna kitu kipi ambacho umekiona? Hususa viongozi wakubwa wa kiserikali wamekuwepo hapa, ikiwa pamoja na wewe ni kiongozi. Unataka kuwaambia nini vijana kwa hasa hasa ambao wanaenda kuguswa leo, hususa kwenye marathon, wanapata zawadi, wanathaminiwa kwa vipaji vyao, wasanii wameperform. Una namna gani ya kuwaambia hawa vijana?
Na kwanza nawaonea wivu, lakini pia nawapongeza kwa kile ambacho walichokipata. Na nimpongeze Mheshimiwa Tulia kwa moyo wake wa dhati na wananchi wake wa Mbeya mjini. Asante.
Nyingi baba.
Watu wanasema zoezi la stejini tofauti na mbio.
Sisi tuna perform masaa 6, masaa 7. Mama tunaua, tunamaliza.
Mimi najua hawa hawakujui hapa.
Hawajui. Hawajui, tuko vizuri, niko vizuri.
Yote kwa yote, Mbeya Tulia Marathon 2024 inasema ni kiburudani zaidi.
Yes.
Tumejipangaje kushusha mawe pale stejini?
Ndio maana tumetia timu hapa. Yaani baada ya kukimbia tunakiwasha. Nyinyi mtasema mpaka mseme yenyewe mmechoka basi.
Mbeya wana vibe.
Sisi ndio shughuli yetu, tumekuja hapa kwa sababu ya kazi hiyo. Mama yetu kama unavyoona, tumefika hapa. Kazi ipo. Hapa toshi.
Asante sana, kila la heri.
Asante sana, asante sana.